Sema hivi, Dida hata nikimuoa hata awe na wanaume watatu, hata niambie toka ingie mwanaume huyu, niko tayari.
Kwa hiyo umeamua mpaka kujichora Dida Mashamsham.
Yaani mimi hapo unavyoniona nina elimu yangu, nimesoma, lakini naandika Dida, sijai kumwandika mamangu aliyenizaa.
Kwa mimi mzee wa mashuka kaniagiza akasema, bwana nitakutuma unipelekee barua. Kwa mimi namuomba Dida, namuomba kwa miguu yako ya miguu yangu miwili na mikono yangu miwili, atuambie kwamba wapi barua iende.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview na anayejiita mume mtarajiwa wa Dida. Mambo vipi?
Mambo poa Global. Nashukuru sana kunifuata. Sina raha maisha yangu, naumia, nateseka na mapenzi mimi. Naumia na mimi ni mwanaume na haki ya kumwambia Dida nakupenda. Huu ni mwaka wa saba namtafuta Dida Mashamsham. Dida kila ndoa anaolewa, mimi ndo naenda kuroga achike. Na nashukuru mwaka huu aliachika mapema. Mimi shida yangu ni moe Dida. Basi Dida kama anitaki, anifanye mfanyakazi wa ndani au kwa kuwa si Black Mamba. Dida ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote. Yaani anamzidi hadi Hawa mama yake ya damu. Anamzidi mpaka mke wake Yesu kwa utukufu. Yaani Dida unavyoona kisura chake chile ni kizuri. Kama kuna mwanaume anamuona Dida ni wa kawaida, ni chizi na pimwa akili. Dida kokote pale duniani anasimama. Sasa mtu kama mimi nampenda Dida, naomba mnisaidie wa Tanzania. Na sipompata Dida najinyonga, natoka duniani. Wa nini na faida gani sasa? Mimi
Wewe unafikia mpaka kulilia penzi la Dida mpaka ufikie mpaka kujiua?
nasema hivi, Dida hata nikimuoa hata awe na wanaume watatu, hata niambie toka ingie mwanaume huyu, niko tayari. Hata akinipa sumu nifa, alafu nisipokufa nikija simwachi. Wewe unaweza ukachukua kaandika talaka na mwacha Dida. Dida ana shape, yuko vizuri. Napenda Dida kuliko mamangu mzazi aliyenizaa. Yaani hapo wawili wote wanazama kwenye maji. Dida na mama na namtoa Dida, mama aondoke duniani. Hey Mungu, naomba nisaidie nimpate Dida Mashamsham. Dida ni mzuri. Yaani Dida Mungu alivyomuumba, meno ya huku chini huku ni dhahabu. Ukitoa jino moja ukaliuza la Dida unaweza ukapata bilioni 10. Dida mpaka utumbo wake dhahabu. Dida ana shape, ameenda shule. Dida na chuchu. Nahisi Dida atakuwa basi, nahisi bikra yule. Dida ni mzuri, ndugu waandishi wa habari. Mimi nikimpata Dida, nilikuwa naomba wanayanga wote mnichangie 10,000 10,000 na mimi nijenge jumba la kifahari. Dida sinikatalie. Dida kama unanipenda niwe na maisha nizidi kuishi. Nikatae uone najinyonga na mimi Dida ananijibu, wanamwambia anaanza kusema sijui nini, baada hajanipokea vizuri.
Sasa unalia nini? Nilimwona Idris Kitaa akimwambia Dida kwamba wako tayari yani wewe kuwa shemeji yao. Unatamani kumwambia nini Idris pamoja na Juma Lokole?
Idrisa Kitaa ni mwanaume ambao ana roho nzuri. Alafu ni mwanaume ambao ana kibali cha Mungu cha kutangaza na Juma Lokole. Ila nawaambieni Juma Lokole na Idrisa Kitaa, Dida mumulazimishe, mumfinye akubali. Na mimi jamani, miliki mwanamke mzuri. Hivi unajua Dida ni mzuri kuliko hata Nabii Yusufu. Unajua Dida ni mzuri. Macho ya Dida yale, kile cheusi kile, ukikitoa ni dhahabu ile. Mungu fundi. Mungu alivyomuumba Dida alimweka duniani ndio ukawasumbue wanaume. Eti mwanaume unamuoa Dida alafu unamwacha, wewe una akili? Dida hata umfumanie sio kuacha. Dida hata kama ana maradhi anamsumbua, ana. Hata kama ana ukimwi na typhoid aniambukize, lakini ana. He, Mwenyezi Mungu na garagara hivi William wa Simba.
Kwa hiyo na magoti unapiga?
William yuko wapi? Ally Kamwe kasemaje? Atatoa milioni 150. William gharama yote kuhusu amesema milioni 30. Mzee wa mashuka yeye ndo mshenga. Dida Mashamsham, mimi ni star wa Yanga. Ukinikubalia hizo michango zitakuua. Dida utachangiwa hela mpaka nje ya nchi. Dida utachangiwa hela, unaweza ukapata hata bilioni 1. Dida mimi napendwa, sina hela. Dida ukinikubalia na hisa hata waheshimiwa wa nchi watachanga hela. Tunaweza tukapata hata bilioni 3 tukaendelea na maisha yetu. Dida, mimi jinsi ninavyokupenda, hata ukipata mimba Mungu asikupe mimba niibebe mimi. Yaani itaonekana chizi sijui. Au inaonekana chizi kuongea hivyo?
Wewe ukiongea unajiona uko nani?
Yeah, yani mimi nikiona Dida namuona oh my God, Dida wangu.
Kwa hiyo umeamua mpaka kujichora Dida Mashamsham.
Yaani mimi hapo unavyoniona nina elimu yangu nimesoma, lakini naandika Dida, sijawahi kumwandika mamangu aliyenizaa. Sijawahi kuandika chochote, namwandika Dida na akili timamu. He, Mwenyezi Mungu naomba nikushina Dida. Basi Dida kama nitaki anifanye mfanyakazi wa ndani. Au kwa kuwa mimi ni Black Mamba labda Dida ndo maana nataka kunipenda.
Na ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwa Dida anacho na sio mwanamke mwingine?
Dida vigezo vyote, kuanzia sauti ni nzuri.
Macho yake mazuri, ni mrefu, ana tumbo. Mwanamke ambao mwenye kitambi duniani ni mbaya, lakini Dida hana kitambi. Ni mwanamke yoyote ambao anaweza kumtamanisha mwanaume wa nje ya nchi na ndani ya nchi, hata kama ni mwanamke gani. Dida ni mzuri kuliko hadi malaika. Dida ni mzuri kuliko mke wa Ibrahimu na ni nani huyu alikuwa ni anaitwa Hajira. Dida ni mzuri kuliko hata Hawa. Dida ni mtukufu kuliko hata mama yake Yesu. Dida ndio kila kitu Tanzania. Dida hata mimi niwe namwangalia tu macho nasuuza tu. Dida, nakuomba please, hata kama una wanaume 100, naomba mimi niwe wa 30. Hata nikikuoa wanaume wako wanakuja, niko lazima nitoke waingie, lakini hiyo tabia hauna. Hata kama unaipenda, mimi sitakukataza. Wanaume wote wanaokuoa na kunyanyasa, mimi sitakunyanyasa, nitakuachia huru. Dida, nimekufa, nimeoza, mama yangu mwenyewe anajua. Dida, Dida, kama una maradhi naomba.
Usilie.
Dida tatizo hataki kunijibu mimi Black Mamba maskini.
Ushawahi kukutana naye na ukampa hisia zako kwamba unampenda Dida Mashamsham?
Nilikutana naye kule Matosa, nilipanda pale, alikuwa anafungua sijui nini. Akanisukuma hivi, lakini hakujanijua kama nilikuwa nampenda. Juma Lokole alinitetea. Juma Lokole ni wanaume. Juma Lokole ni mwanaume ambaye ana roho nzuri, ambao Mungu ambariki, na Idrisa Kitaa. Juma Lokole, Idrisa Kitaa, kama kweli nyinyi ni wanaume mnapenda mwanaume mwenzako, nimpate Dida, naomba kuanzia leo.
Kwa hiyo unamtuma Juma Lokole na Idris Kitaa.
Nawatuma na nakwambia Ally Kamwe zile milioni 100 atazonipa. Juma Lokole milioni 20 napewa. Alafu na Idrisa Kitaa nampa milioni 15. Nitawapa, nisipowapa mnikate kichwa. Yaani hizo hela hadi na Dida hela yake ya barua ni milioni 80.
Hadi
William ndo atatoa hizo hela. William wa Simba yeye anatoa milioni 80 kasema. Dida, wallahi wa billahi, ukikubali nikuoe, hizo hela tutazochangiwa hujawahi kuziona. Diamond Platnumz Rais atachanga hela nyingi zaidi ya milioni 10. Mheshimiwa Rais atachanga shingapi? Unafikiri atachanga shingapi yule? Bilioni 6. Engineer bado Ally Kamwe. Dida, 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 tiki tiki, mi tajiri, mi huu ni utajiri. Ina eti mkambwatia Dida. Dida. Mimi
bana, mapenzi yanaweza kuota popote, ni kama maua vile ambavyo unyauka na kuchanua. Kwa hisia zake. Shetani wa Yanga anasema anapeleka mapenzi ya dhati kwa Dida na anaomba ombi lake amkubalie tu, kwa sababu wadau wengi wa klabu yake kwa maana ya Yanga watamchangia kuweza kufanikisha hii ndoa. Ngoja tuzungumze na Mshenga kama atakubali kupeleka barua ya Shetani wa Yanga kwenda kumposa Dida Mashamsham. Mambo vipi?
Shwari, nakwaje?
Nimesikia wewe ndio Mshenga.
Mimi ndo mshenga ambao ndo nabeba kibarua cha shetani, kwa sababu ukiangalia sisi ndo marafiki zake wa karibu. Kwa ujue mtoto wa mwanamke mwenzie ukiona na analia na galagala chini anateseka kwa ajili ya mapenzi, ujue shetani akikaa akifikiria akikuhadisia jinsi alivyoteseka kwa Dida, we mwenyewe mpaka lazima upate huruma. Kwa sababu nakwambia ameteseka ndani ya miaka 7. Yaani kila anachokifanya Dida, yani yeye kwake ni burudani. Yaani Dida akiolewa, yani yeye anashangilia, lakini kwamba anatamani kwa anashangilia ili aachike dakika ya mwisho aje kuwa naye yeye. Kwa sasa hivi ametoa nyongo yake ambayo ilikuwa inamtesa katika mwili. Kwa mimi mzee wa mashuka kaniagiza akasema, bwana nitakutuma unipelekee barua. Kwa mimi namuomba Dida, namuomba kwa miguu yako ya miguu yangu miwili na mikono yangu miwili, atuambie kwamba wapi barua iende. Je, tupeleke nyumbani kwake au atuelekeze Tanga sehemu gani tuweze kupeleka? Kwa sababu sasa hivi kilio anachokilia shetani kinamuumiza. Unajua unaweza kukuta mtu, unajua katika maisha unaambiwa ukitaka kukonda penda alafu uachike. Kwa hiyo na imani kwamba sasa shetani amependa lakini hajajibiwa, lakini anakonda. Sasa kwa nini akonde wakati mtu wa kumjibu upo? Kwa hiyo mimi namuomba Dida popote pale alipo kwamba kilio cha shetani akisikilize na aweze kukifanyia tathmini, tuweze kupeleka barua. Namba za simu zipo, apige simu muda wote, kama atupeleke, kama kiona vipi, anaweza katuta kwanza hata pale pale tukaeleza hisia zetu za shetani pale Wasafi, alafu zeni baada ya hapo ndo atupe utaratibu jinsi gani ya kufanya. Lakini shetani ana nia tu moja ya kuishi na Dida, hana nia mbili. Na ndio maana ukimwangalia anakwambia hata kama akimkuta akimfumania hawezi kumwacha Dida, anaweza kampa support tena kwa kitendo ambacho anakifanya cha kumkuta na mwanaume mwingine. Kwa hiyo yeye anasema kwamba na akichepuka, shetani kingine alichokiongea asema kwa mfano kama akimuoa Dida alafu akichepuka afie huko huko arudishwe maiti.
Na ukikaa na Shetani wa Yanga Akiwa anamzungumzia Dida, stori zake huwa zinakuwa nini, na amesema ni kitu gani ambacho labda yeye kimemvutia sana mpaka kutokea kutishia kwenye vyombo vya habari kwamba kama atakataliwa anaweza akajiua.
Ujue kwanza kitu kimoja ambacho amempendea Dida, Dida na mwanya wa juu, alafu shetani na mwanya wa chini. Kwa hiyo ina maana kwamba zikikutana mianya kwa mianya tayari kuna kitu kinakuja kinatokea. Na amesema kwamba watu wamesema bwana, kuna mtu alimshauri akasema bwana Dida na watoto, akasema watoto sio shida. Mimi nikamshauri nikasema kwamba ukimoa mwanamke ambaye ana mtoto siku zote mpende mwanae, afu mama atakupenda baadaye. Na imani kwamba kitakuwa kigezo zaidi cha kumpenda Dida, kujua kwamba mimi nina mapenzi ya dhati. Alafu na siku zote watu wanasema oh, sijui Dida na hela, sijui nani nani. Mapenzi sio hela, na siku zote mapenzi yenye hela hayadumu. Lakini shetani ana mapenzi ya dhati kwake, na imani kwamba hana hela, ila na imani akimpenda shetani tayari utajiri mwingine wanao wa ziada ambao kwamba wamejiwekea hazina. Ujue ukiwa shabiki wa Yanga, alafu mbaya zaidi na uzuri, yeye mwenyewe ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo na imani shetani shabiki wa Yanga, yeye mwenyewe shabiki wa Yanga, tayari ni hazina ambao kwao tayari wameiweka wenyewe kwa wenyewe, ambao hawaijui kwamba ni dhahabu ambao haijachimbwa. Endapo wakikaa pamoja dhahabu hiyo itachimbwa, watapata mtaji mkubwa sana.
Bana, huyo ni mshenga wa shetani ambaye anatarajiwa kupeleka barua nyumbani kwa kina Dida. Anataka kufahamu ni wapi au apeleke barua sehemu gani. Mimi ni Gabi Mtanzania.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.